Aloumwa na nyoka basi akiona unyasi mtu huyo huogopa. Kuna watu wameamua kuwa na maisha ya ukiwa na upweke kutokana na yale ambayo yamewatokea katika maisha yao yaliyopita ama historia ya maisha yao. Kuna watu hivi sasa wanaogopa kuamini watu, ima iwe kwenye fedha, dhamana, mahusiano au kwenye jambo lolote linalohusu kumwamini mtu huyo, kutokana na makosa ambayo mtu aliyafanya ya kuamini mtu na akatendwa zaidi ya mara kadhaa katika maisha yake. Kwa sababu pale anapoamini mtu huwa usaliti unatokea kwa yule ambaye aloaminiwa, kiasi kwamba inamfanya nafsi ya yule mtu kuwa na hofu na kutoa nafasi nyingine ya uaminifu kwa mtu yeyote yule ambaye atatokea mbele ya maisha yake. Si vizuri kuishi maisha ya upweke kwa sababu tu ya kuogopa kusalitiwa au kuogopa kumwamini yule ambaye unahisi baadaye uaminifu anaweza akauvunja. Tujitahidi kuwa makini pale ambapo tunataka kuwaamini watu katika jambo lolote lile, lakini nafsi kuwa na hofu kwa yule ambaye alishaamini na akatendwa ni wajibu wake, maana ni ujinga na uzembe wa hali ya juu kujikwaa kwenye jiwe moja zaidi ya mara moja. Ieleweke kwamba sio kila anayejitenga na watu ni mjeuri, mjuba, anajiona au anajisikia, ila kuna mitihani kakumbana nayo mtu huyo ikamfanya awe na hofu ya kumwamini mtu katika jambo lolote lile. Nadhani unaelewa kwamba wanadamu tumejaa hasadi baina yetu. Anaweza mtu akakuchekea usoni, lakini katika moyo wake amekunja juu yako wewe, kwa sababu sio kila ambaye anakuchekea huwa anakutakia kheri na neema katika maisha yako. Kuwa makini na wale ambao utahitaji kuwapa uaminifu kwa kile ambacho unatamani kuwaamini katika.